Asubuhi ulivyotoka ulienda wapi?
Nilikuwa nipo hapo tu mara moja.
Nini wewe?
Nilikuwa nipo kwa rafiki yangu mama.
Ulienda kwa rafiki yako mara moja. Sasa Suzi, nakwambia usijisahau. Mimi sio mama yako. Mimi ni mlezi wako tu, na kuona sasa hivi unavyokuja moto kama moto wa kifuu. Sasa endelea, mpuuzi mmoja we.
Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Mimi tangu nimeanza hizi shughuli hapa kijijini, hakuna hata mtu mmoja asiyeniamini. Umeona njia hii? Nenda pale mbele utamuona mkeo. Una uhakika? Bwana Butoa, mimi unavyoniona hapa naaminiwa hadi na Umoja Mataifa. Na hapa sasa hivi unavyoniona, kabla sijaja kwako, nimetoka kuthibitisha goli la Yanga na Mamelodi. Kama kweli lile ni goli au sio goli. We nani bwana usiniamini ndugu yangu? Nenda pale mbele utamkuta mke wako.
Kwa hiyo ni bingwa kutembea na wake za watu.
Kivipi?
Ina maana hujui kama huyu ni mke wangu?
Najuaje sasa? Na hata kama nikijua nifanyeje?
Yaani unatembea na mke wangu afu unanijibu unavyotaka wewe.
Vipi? Wewe uko sawa kwenye akili yako wewe?
Sasa ngoja nikuonyeshe. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? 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 Wewe unanichukuliaje mimi? Wewe mimi ndio nikuulize. Wewe mimi ndio nikuulize unachukuliaje boya wewe? Wewe mimi nitakuja kufanya kitu ambacho utakuja kujuta kweli wewe.
Mchumba tu. Yaani mimi nauza kula wewe na mkeo.
Unasemaje?
Wewe.
Wewe unanijua mimi vizuri wewe.
Wewe nani? Wewe nani?
Yaani unatembea na mke wangu afu unanijibu kibezi.
Kama ungekuwa mwanaume kweli wewe ungeweza kumhudumia mkeo vizuri wewe. Acha wanaume tukushonee mkeo. Yaani kama ungekuwa mwanaume kweli ungeweza kumshona vizuri mkeo. Sasa kwa taarifa yako, na mshona mkeo na mshona wewe vile vile. Shenzi mkubwa, unachukulia wewe poa. Nenda kaongeza nyama ndio uje upigane na mimi. Mtu mwenyewe nyama huna. Wewe huyu vipi unachukuliaje mimi huyu? Unataka kuongea nini za moyoni? Yaani wewe na wewe unayejiita mumeo, unataka kuivunja heshima niliyotumia muda mwingi kuitengeneza. Si ndio? Sasa sikiliza. Mimi hapa siko tayari kuona heshima yangu mimi niliyotumia muda na gharama kuitengeneza inavunjwa na watu kama nyinyi. Hasa wewe hapa.
Mwanji mpenzi wangu, mimi sijamuita yeye aje hapa. Amekuja tu yeye mwenyewe. Naomba unielewe. Na kingine, kama ningekuwa nampenda mimi ningemfuata, mbona mimi sijamfuata? Naomba unielewe mpenzi wangu.
Sikiliza nikwambie. Ukitaka kuelewana na mimi tena, nenda kamalizane na huyo anayejiita mumeo, ndipo urudi kwangu. Na kama ukishindwa kwenye maisha yako yote, sahau kwamba ulikuwa na mwanaume anaitwa Mwanji.
Mwanji! Mwanji! Mwanji!
Oh, yeah. Maumivu wa makali na joto nao ni kali, moyo na umatali ni hatari, joto kali, joto, joto ni kali, joto, joto, joto ni kali, joto.
Habari yako Zumba?
Ah, salama tu.
Zumba shemeji yangu, naomba kaniombee msamaha kwa Mwanji, maana kilichotokea pale haikuwa dhamira yangu, na mimi wala sikupanga kitokee vile. Nakuomba sana.
Sawa.
Nitamwambia, lakini kwa sasa hivi sitaweza kuonana naye kwa sababu aliniambia anakwenda kupumzika kidogo. Hayuko sawa, kichwa kinamuuma.
He, anaumwa?
Ndio.
Basi Zumba, nakuomba nipeleke nikamuone.
Hata mimi sijui wapi alipo, sababu alipotoka hakuniambia kuwa anakwenda wapi, ila tu alinipigia simu. Wewe usijali, wewe nenda kapumzike. Mimi chochote kile kitachotokea nitakujulisha.
Basi sawa, usisite kuniambia chochote kile ili tujue tunafanyaje.
Sawa. Ah, shemeji, hivi ni kweli upo tayari kuvunja ndoa yako kwa ajili ya Mwanji?
Zumba, kiukweli nampenda sana Mwanji na niko tayari kupoteza kitu chochote, lakini sio kumpoteza yeye. Ni mwanaume wa ndoto zangu, ni mwanaume anayenithamini na kunijali, ni mwanaume ambaye siwazi kumpoteza. Nampenda sana Mwanji, sioni shida kupoteza ndoa yangu kwa sababu ya Mwanji. Nakuomba nisaidie sana kwenye hili.
Joto, joto ni kali joto. Joto, joto ni kali joto.
Unaweza kuona watu wana chuki na ndoa yako, ila si kweli. Wewe ni mwanaume mwenzangu, sifurahishi kabisa na hayo unayopitia. Kwa ushauri wangu, fanya uamuzi sahihi, la sivyo utadhalilika ndugu yangu. Na kama umeshindwa kufanya uamuzi juu ya ndoa yako, basi hama kabisa katika hiki kijiji, maana ni heri kuitwa kunguru muoga kuliko kuruhusu jiwe likukute.
Joto ni kali, joto, joto, joto ni kali joto. Hili joto kali la mapenzi, joto kali la mapenzi, joto la mapenzi, li joto kali la mapenzi. Joto kali, joto kali la mapenzi, li joto kali, yeah. Joto
Ah, samahani kwa kuchelewesha.
la mapenzi.
Bila shida.
Niambie.
Mwalimu Tano, nimejifunza vitu vikubwa sana kupitia wewe na nimeamua kufanya maamuzi baada ya kujifunza vitu vingi sana kutoka kwako.
Unamaanisha nini?
Kwenye kile ambacho umekuwa ukinisihi kufanya, nataka nifanye maamuzi.
Butua, inapaswa tujifunze sana, na matatizo yanatokea ili ujifunze, na ungeendelea kung'ang'ania hili, Butua, ungekufa. Lakini nashukuru umekuwa mwelewa na uliojionea yamekuumiza sana. Ujue ulichokikosea ni kumtizama mwanamke kwa nje. Haukupata mwanamke sahihi. Hiyo inawakosti watu wengi sana, huwa hawapati watu wanaowapenda. Sasa utapata mwanamke ambaye unaweza ukaishi naye maisha yako yote mpaka Mwenyezi Mungu atakapowachukua.
Hakika nimejifunza. Nimejifunza kwamba kwa mwanaume unapaswa uumie. Ukiumia unajifunza. Lakini pia ukijifunza yapaswa uwe na maamuzi ya kufanya baada ya kujifunza.
Unanikumbusha mbali sana. Jina langu la mwalimu lilitokea pale nilipokuwa mbishi sana. Yaliyokutokea wewe ndiyo yaliyonitokea mimi mwaka 2000. Kwa hiyo nilikuwa nakufundisha kitu ambacho mimi kilishawahi kunitokea. Nilikuwa na mwanamke mrembo sana na ni mzuri kwa kumtizama, lakini alikuwa ananisaliti na kuniumiza sana, na ndio maana nikampata huyu. Nilivyompata huyu sijawahi kuijutia ndoa yangu. Mimi nitakufundisha kuandika talaka. Inatakiwa uandike talaka tatu.
Mwanji mpenzi wangu, mbona hivyo? Leo nimekuja na furaha sana. Emshika usome.
We, sikiliza. Kuanzia leo usirudie kuleta hizo kwato zako katika mji huu. Si unanielewa? Mke wangu kaja.
Mwanji, mbona sikuelewi?
Usifikiria kitu gani wewe? Mimi nimeoa.
Naona tuna ugeni mume wangu.
Huyu anaitwa Zamoyoni. Ni mke wa mkulima mmoja ambaye wanafanya naye biashara. Sasa leo amemtuma kuja kunipa taarifa ya kwamba mazao yapo ili niende nikanunue.
Oh, karibu dada.
Uko ndani?
Niko ndani.
Haya mke wangu.
Mwanji, unajua nimepoteza nini kwa sababu yako? Umenifanya nimemdharau mume wangu kwa sababu yako. Umenifanya nimemdhalilisha mume wangu kwa ajili yako. Thamani yangu iko wapi? Mapenzi yote niliyokuonyesha Mwanji yako wapi? Mwanji, kumbe una mke, kumbe umeoa na una familia. Kwani hukuniambia? Mimi mbona nilikwambia kila kitu na nilikuweka wazi kila kinachoendelea. Aona sasa nimepoteza ndoa yangu. Unajua mume wangu ananipenda kiasi gani? Hakika mimi nilikuwa mjinga.
Wewe kiziwi,
usikii vizuri. Nadhani hapo. Yaani mwalimu unachekesha sana. Yaani mimi nawezaje kumvumilia mwanamume ambaye hata dakika moja amalizi?
Kama wewe kweli una nguvu, kwa nini hizo nguvu zako usizitumie kitandani ukamridhisha mkeo? Kwa taarifa yako, cheza na mimi, usicheze na binti yangu.
Usidharau mbachao kwa msarau upitao ni hatari sana. Ukaona bora wao kaniacha mumeo, umenichoka sana. Dunia haina mabaya, binadamu ndiyo wabaya. Natenda wema ulipwe mabaya, pia inauma sana. Joto, joto ni kali joto. Joto, joto ni kali joto. Kali joto la mapenzi. Joto, joto ni kali joto. Joto ni kali. Joto, joto, joto ni kali joto. Airi joto kali la mapenzi. Joto kali la mapenzi. Joto la mapenzi. Li joto kali la mapenzi. Joto kali, joto kali la mapenzi. Li joto kali, yeah. Joto la mapenzi.